Kumekuwa na taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa kuhusiana na penzi la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ambalo limeweza kuibua hisia zito sana hasa kwa watazamaji, huku taarifa nyingi zikisambaa kwamba kuna tetesi au kuna taarifa ambazo zinadai kuwa kwamba hao wawili wameweza kuachana. Je, kuna ukweli wote ule uliopo humu ndani? Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Focus. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha tisha kina mwanaume kudondosha komenti yako hapo chini. Sasa taarifa ambazo nimekusogezea hapa ni kuhusiana na penzi la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, ambapo kwa sasa hivi hali ya Zuchu sio nzuri kiukweli, kutokana na kwamba kuna namna ambavyo kuna mambo hayako sawa, hasa kwa jinsi ambavyo kama unavyofahamu wanandoa siku zote huwa kuna namna ambayo lazima waoneshe ushirikiano, na kwa sasa hivi zimepita siku nyingi sana bila mwamba Diamond Platnumz kuwa karibu na Zuchu, alafu pia katika mambo mengi ambayo yamekuwa akitokea sana katika upande mwingine kumekuwa na mambo ambayo hayako sawa, hii ikimaanisha kwamba management nzima inakuwa haiko sawa. Sasa watu wengi sana wamekuwa wakidondosha maoni wakisema kwamba ni ngumu sana kuweza kudeti na bosi alafu mambo yakawa sawa. Yani huwezi ukadeti na bosi wako, yani mume wako au ni bosi wako, alafu eti mambo ya kikazi yaende sawa au kwamba ndoa iweze kwenda sawa. Lazima kutatokea sintofahamu ambayo ipo. Sasa ukweli ni kwamba kwa sasa hivi bado haijawekwa wazi, lakini kuna namna ambayo kwa sasa Diamond Platnumz yupo tayari kuweza kutafuta mchumba mpya kutokana na kwamba Zuchu anaonekana kama kuna vitu ambavyo kidogo anakuwa na vimisi hasa kwa mamba. Kwa hivyo kuna namna ambayo inaonyesha wazi kwamba penzi lao haliko sawa, yani haliko sawa. Kwa hivyo muda wote au siku yoyote, basi kuna siku bomu litakuja kulipuka na mambo yaweze kuwa wazi rasmi. Kumbuka mambo yote ambayo yamekuwa yakizungumzwa huko mitandaoni yamekuwa yakitrend sana, lakini mwisho wa siku yamekuwa yakitokea siku za mbeleni. Kwa hivyo jambo hili ni jambo ambalo kiufupi limeonyesha wazi kwamba kuna sintofahamu ambayo ipo, na ukweli ni kwamba Diamond Platnumz kuna namna ambayo kwa sasa anawaza kabisa kuweza kutafuta mchumba mpya. Sasa je, kwa upande wako binafsi kuhusiana na kile kinachoendelea kwa sasa, je, unaonaje kuhusiana na penzi la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu? Je, kuna ukweli wote kwamba wanaendelea kudeti? Kwa sababu ukijaribu kuangalia ni kwamba kuna vitu pale haviko sawa, hasa kwenye swala zima ambapo changamoto kubwa ni swala zima la kupata mtoto, ambapo ndio vita yao kubwa ambayo imekuwa ikiwepo pale, na hii ndio inasababisha mambo yasiweze kuwa sawa humu ndani, yani kuwe na varangati zito ambayo ulipo. Na ni moja kati ya maswali mazito ambayo yamekuwa akitrend sana, hasa pale Diamond Platnumz anapokuwa anaulizwa katika interview kadhaa. Ikumbuke kuwa mara ya kwanza kabisa Zuchu aliweza kuulizwa kwamba je, upo tayari kuweza kumzalia Diamond Platnumz, lakini Zuchu aliweza kusema kwamba hayuko tayari hadi hapo ndo itakapofungwa, lakini ni muda mrefu sana tangu pale ndo ilipofungwa, lakini hadi hivi sasa bado. Lakini pia kwa upande wa Diamond Platnumz hivi majuzi tu alipoulizwa kuhusiana na swala lake la Zuchu kuhusu mtoto, aliweza kusema kwamba ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu, japokuwa za ndani kabisa ni kwamba kuna hali ambayo haiko sawa kabisa. Hii ikiashiria ni kwamba kuna uwezekano hawa wawili basi wakaweza kutengana kama mambo yasipokwenda sawa. Lakini punde si punde nitaendelea kujuza kupatia updates kamili. Kumbuka hapa ni sehemu pekee ambapo huwa tuzungumza vitu vingi sana. Kitu cha msingi tuhakikisha unabonyeza neno subscribe. Hii ni Bongo Focus, usisite kudondosha maoni yako hapo chini.